Huku sasa.
Hapa. Hapa. Nitajua tayari ushanifunga.
Na napoendelea kufunga.
We, sio kweli. Unifungi kirahisi rahisi.
Yo, nimekufunga.
Sawa.
Tatu hizo.
We, he. Hapa tunaanza tena upya.
Ah?
Eh.
Tatu.
Aka.
Nataka nicheze mara mbili.
Lazima nifunge.
Hii nashinda mimi. Sina nijuaga mimi bingwa.
Ah, we, ni mwenyewe bingwa. Unaona sasa? Subiri.
Hiyo hapo.
Umepata.
Mzee wa magoli.
Ndo mimi hapa bingwa. Bingwa mimi hapa.
Mimi hapa.
We.
Ah. Kuona kizizi wewe.
Na kizizi? Umekosa. Si unaona sasa? Subiri sasa nikuonyeshe.
Unifungi.
Sasa ngoja nikuonyeshe. Mimi ndo bingwa wa nchi.
Bado nani bado hujamaliza mistari hiyo.
Sawa ndio, lakini mimi bingwa wa nchi. Umeona sasa?
Hapa.
Umekosa.
Au umekuja na kizizi wewe?
Sijaja na kizizi. Ila ni nani uelewa wa mtu.
Wapo.
Umekosa. Umeona?
Ah.
Lazima nishinde ile.
Hii nashinda mimi wote bado kibao 1 2 3 4 5.
Tulia.
Wapo.
Umeona? Sasa hivi nafunga. Goli la kwanza naomba mshindi wa kwanza anapata nini?
Nishachoka.
Anapata zawadi.
Wapo.
Ah, umepiga miwili. Mbona sikuelewi?
Hapa.
Sawa, umepata. Huko.
Ha, umekosa. Ndo naanza hivyo.
Wewe ndo kwanza kimoja. Nishavuka mistari mingi. Mbona ucheze? Tumbo? Umefanyaje tumbo? Eh? Tumbo linauma? Eh? Pole mdogo wangu. Umefanya nini kwani? Eti. Tumbo Mungu wangu. Eti mdogo wangu. Eh? Mdogo wangu. Tumbo. Pole mdogo wangu. Subiri nikamwite mama.
Ifi. Siku zinaenda na siku zinayoyoma. Hivi unahisi sura yetu tutaweka wapi sisi?
Hakika hilo jambo ifi yangu nalifikiria sana, lakini ondoa shaka, kwani nipo kwenye mikakati, kwani muda si mrefu kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa shaka kabisa.
Vipi?
Maya vipi?
Mdogo wangu kule. Mdogo wangu.
Nani Tausi?
Yupo kule kaanguka, tumbo linamuuma.
Haya, umemweka wapi?
Yupo kule tupokuwa tunacheza.
Jamani mwanangu. Mwanangu, mwanangu. Nini? Tumbo. Pole mwanangu. Linauma sana? Linauma wapi? Oh. Pole, linaumia sehemu gani mwanangu? Chini ya kitovu?
Pole mdogo wangu. Pole mdogo wangu.
Pole mwanangu. Utapona. Limemwanza hapa hapa?
Pole. Tulikuwa tunacheza hapa.
Jamani.
Pole mdogo wangu, utapona. Usikie mdogo wangu. Utapona. Usijali.
Mwale kakua.
Kakua.
Ndio. Oh, mwanangu kakua.
Oh, chereko kakua. Oh, chereko.
Oh, mwanangu kakua.
Oh, chereko.
Oh, mwanangu kakua.
Oh, chereko.
Oh, mwanangu.
Mwanangu amekuwa mwanangu umekuwa Mwanangu, hapo ulipo ushakuwa mkubwa, umekuwa yaani umevunja ungo, ushakuwa mama tena mwanangu. Kwa hiyo unatakiwa ujistiri, uwaheshimu watu, usiwe mjeuri. Umenisikia mwanangu?
Ndio hivyo tena shangazi yangu, ninakwambia ujilinde, mwanamke kujilinda. Si unanisikia shangazi? Haya mambo usimwambie mtu yoyote, maana uko shuleni kuna wadogo wenzako wengi sana. Usiwaambie wewe ushakuwa mkubwa. Haya ni mambo ya siri, sawa?
Na chengine ndugu yangu, wewe sasa hivi hapo ushakuwa mkubwa, sio kutana na wakubwa kwa barabarani uojeulie tiki, sio ushakuwa mkubwa. Ukikutana na mkubwa njiani umpishe, lakini sio umeng'ang'ania pale umesimama kama jengo ngii, umsubirie mkubwa apishe mpishane. Upo hapo. Na chengine, ukienda kisimani ukimwona mkubwa wewe anakuja, mchotee maji dada. Tena ikiwezekana mchotee kabisa, sio umpishe umwache mtekeo ateke mwenyewe, yaani umchotee. Huo ndio ustaarabu mdogo wangu.
Mpe mpe huyo. Na sio hivyo tu mdogo wangu, umeniona mimi dada yako ni msafi, nafua nguo zangu za ndani naziweka vizuri. So na nguo zako za ndani tena ushamaliza haja yako unaenda kuziweka ovyo, watazibeba panya, wataenda kuziweka uvunguni na mwisho wa siku watatotolea. Ndugu yangu utakuwa uzai, shoga yangu nikwambie. Upo.
Sio uzali tu, mpaka kuolewa mdogo wangu utakuwa uolewi, shangazi yangu. Unanielewa shangazi eh? Ehe, uwe kama shangazi yako.
Hey, mwambieni, mwambieni kabisa
Mimi cha kujazia jazia, nataka kujazia jazia. Ninachokwambia, ukienda kule chooni ushafanya ule usafi wako, unachukua maji na fagio unapiga deki, yaani unasafisha ule uchafu wako.
kabisa.
Sasa tuingie chooni tukutoe uchafu, mama utatubeba. Upo hapo?
Na sio hivyo tu mdogo wangu, umesikia alichokwambia mama? Umeniona mimi dada yako, hakuna hata siku moja uliokuta nguo zangu zimekaa ovyo. Na wewe mdogo wangu, fanya kama nilivyokuwa nafanya mimi dada yako. Umesikia mdogo wangu? Nahisi umenielewa. Na nguo zako za ndani ziweke hata kwenye kimfuko, unazishindilia chini, wadogo zetu wengine wasije wakaja wakapekua pekua nguo zako za ndani, mdogo wangu.
Shangazi, na hayo mambo sio kila mtu msimulie. Kuna wengine wadogo huko shuleni, sawa? Haya mambo ni asili. Umesikia shangazi yangu eh? Ehe.
Na alafu sio tena ndo nguo mama umevaa wiki mzima hujaifua, ukiingia ndani kunanuka ng'e, mama atakuwa hatukuelewi.
Nadhani utakuwa umeelewa mwanangu. Kila mtu anaongea neno moja au mawili au matatu. Kwa hiyo mwanangu, uyazingatie, hakuna mengine zaidi ya hayo. Usafi muhimu, utanuka mwanangu. Kwa hiyo mimi sitaki unuke. Umenielewa mwanangu?
Na ujitunze kabisa, ujitunze, ujiweke smart, kila mtu akupende. Ni hayo tu mdogo wangu.
Nice, tumemaliza.
Mdogo wangu kakua.
Oh, mdogo wake kakua.
Oh, mdogo wangu kakua.
Hey, dada.
Ndoa ya kwanza imekushinda, ndoa ya pili imekushinda, ndoa ya tatu imekushinda, na mpaka hivi sasa upo nyumbani tu hapa unazeekea nyumbani. Hata siku moja kuletea mwanamke kuniambia huyu dada wifi yako. Basi tuachane na hayo. Mimi hapa nimekutafutia mchumba.
Mchumba?
Ndiyo mchumba.
Sawa, mimi sikupingi kwa hilo.
Sawa, na huyo binti kavunjwa ungo jana tu.
Ah, unasema kweli dada?
Ndiyo, yani bado binti mwali kabisa. Binti msikivu, binti mwelevu. Mimi mwenyewe nimempenda kakaangu.
Mimi dada nimekuelewa, lakini usije ukanilaumu kutokana kama huyo mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu. Kwanza huyo wifi yako wa kwanza kabisa alikuwa mvivu kabisa, wewe mwenyewe ulikuwa unajionea, na huyo wa pili ndo kabisa. Sasa kama umemuona mchumba ambaye unaona kama tutashibana, mimi na yeye tunaendana, sawa, mimi niko tayari.
Mimi nimeona mnashibana kwa jinsi alivyo yule binti na wewe kakaangu ninavyokujua mnaendana kabisa.
Mimi sina neno kuhusu hilo dada, kutokana na dada mkubwa, mimi mambo yote nakuachia wewe.
Sawa, usijali kakaangu, hilo niachie mimi.
Wena mfundo dada wesilonga gwena gio miyago na mfundo ainonangalelo kapata nkolole nodira mulungu.
Mbolimboli, nimekuita hapa, nadhani unamjua yule kakaangu Kipalala.
Aswa namfahamu kabisa.
Sasa nataka nikutume ushenga.
Jamani, muachie na wengine nafasi. Eh? Huyo kakako Kipalala akioa hii ndoa ya ngapi? Sikashaoa ndoa tatu tayari na hii akioa ya nne. Aka
Mbolimboli, mpaka nimekutafuta wewe, yaani nakuamini na nakutegemea. Sasa mbona unaniangusha? Alafu chengine, mimi kakaangu sasa hivi kabadilika.
siwezi nikafanya kitu kama hicho. Haiwezekani. Kwa sababu mimi unavyoniona hapa, kijiji chote, mtaa wote wananijua kwa tabia zangu mzuri, eh? Na ushenga wangu. Sijawahi kukosea, sijawahi kuharibu. Leo mimi uje kunipa sifa mbovu tena? Siwezi kufanya kitu kama hicho mimi.
Mbolimboli, nakuomba sana, maana yule binti mimi nampenda, na yule binti yani ni binti mtaratibu. Kwa mimi nataka kakaangu amuoe. Mbona unaniangusha sasa?
Mimi nataka kuharibu watoto za watu penyewe. Ila sawa.
Kwa umekubali?
Mimi sina taabu, kama kinua cha mgongo changu kipo, basi haina shida. Ila mwambie kaka yako asije akafanya ushenzi tena. Sitaki sifa mbovu mbovu mimi zinifike.
Inabidi uje nyumbani jioni nikupe huo mzigo upeleke kwa na binti.
Mzigo?
Ndiyo.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Eh? Na inakuwaje watu wakipita hapa wanatuona afu wanasema nije kuchukua mzigo tena nyumbani kwenu?
Kwani wewe mbona unahisi mzigo gani?
Mizigo ipo mingi. Inawezekana mizigo mingine ambayo ipo mizigo mifurushi, eh? Na mizigo tunayotembea nayo sisi wenyewe.
Unatembea nayo mshipa au?
Mshipa huo tena wa kwangu, manake nikija tena kuchukua kwako mzigo tena si itakuwa mambo mengine tena.
Uje kuchukua barua upeleke huko kwa huyo binti kwao.
Basi hilo halina shida. Ila msije mkasahau cha kwangu. Yaani kwanza cha kwangu kwanza, alafu mambo mengine yanafuata. Mimi siwezi nikapeleka barua sehemu afu mkono hujaenda kinywani. Si unajua tena?
Usijali, utapokuja kuchukua hiyo barua kupeleka kwa kwao binti, nitakupatia hapo hapo kabisa pesa yako. Sitaki lawama mimi.
Basi haina shida. Si unanijua mimi sina mambo mengi. Basi mimi nitakuja jioni. Mimi acha niende.
Sawa.
Kweli.
Hapa sasa ni jambo tu la kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu kinachoendelea.
Asanteni kwa kunikaribisha, na mimi sina budi kuwafikishia ujumbe ambao ninataka kuwafikishia. Wenyewe wahenga wanasema kwamba kwenye mitembe mingi lazima utawakuta majogoo wengi.
Sawa baba. Lakini mimi hapa sifugi kuku. Unamaanisha nini?
Sina maana hiyo aka, sina maana hiyo, ila namaanisha kwamba kwenye mabinti wengi hapakosi wanaume wengi. Sasa hapa kwenu kuna wanawake wengi, lazima majogoo wale wanaume watakuwa wanazurulia zurulia. Yaani namaanisha hapa kwenu hapa kuna kabinti kadogodogo hivi kametunukiwa, yaani watu wanataka kuleta posa
Huyu Tausi?
aswa, huyo huyo, wala hujakosea.
Nakusikiliza baba.
Sasa bila kuchelewesha muda, mimi sina maneno mengi na sio kwa jambo hili tu, manake hapa kuna mitembe mingi. Inawezekana siku wote na mimi nikaja hapa nikaleta vitu vingine hata kesho. Sasa maana niliweka mbali ili nisiupoteze. Mama shika.
Halo.
Oi!
Anapokea shangazi yake, mimi mama. Huyu kama baba. Kwa hiyo utankabidhi shangazi, mambo mengine yataendelea.
Kwanza shika. Sio uone ulivyokuwa moto
Neema hiyo.
Nauona.
Wifi, hii neema.
Jamani, sijui nikaisome peke yangu hivi.
Hey. Huwezi kusoma peke yako.
Hivi kama nisome peke
Maana sio kwa bahati hii.
mwazangu.
Aya, akina mama.
Yaani hata siamini.
Akina mama. Mimi bila kuchelewesha muda niache niende.
Basi baba, haina shida. Safari njema. Wewe kesho njoo ufuate majibu yako. Yatakuwa mazuri bila shaka.
Basi sawa, haina shida.
Wasalimie huko uendapo.
Aya, kwa heri.
Haya, karibu.
Haya.
Wifi, bahati sana. Wasichana wachache sana walifanya kuwa wali na kupata wachumba kwa muda kama hivi. Kwa hiyo hii ni bahati na wala tusiipoteze.
Sawa, ni bahati. Lakini hivi mimi ninachokiona tuangalie pia na tuchunguze, maana tusiende kumpeleka tu mtoto wetu huko kwenye hivyo tu. Kama ushauri wangu, nilikuwa natoa ushauri.
Mimi sina mashaka na hilo. Nadhani atakuwa mwanaume bora tu.
Basi sawa.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Za asubuhi.
Salama. Mama, nenda shule.
Wewe. Hebu rudi kwanza hapa. Shule gani unayoenda wewe?
Si naenda shule kusoma.
Unanichekesha mwanangu. Wewe saizi ushakuwa mkubwa. Umevunja ungo mwanangu. Kwa hiyo ukishavunja ungo tena, hapa tena hamna shule. Hapa ni kuolewa tu. Ndio itikadi ya kijiji hiki chetu. Alafu juzi tu kaja mchumba kuleta barua. Kwa hiyo barua iko ndani. Sasa tena ananiambia sijui shule, sijui shule. Shule gani unaizungumzia wewe mwanangu? Unataka kunitia aibu?
Mama, nilishakwambiaga mimi nataka nisome na sio kuolewa.
Hapa kijijini ulimuona msichana gani anasoma?
Mama, kama hawajasoma si wao. Mimi nataka nisome nitimize malengo yangu au ndoto zangu. Kama wao waliolewa wao, sio mimi.
Hizo ndoto zinaenda kutimia kwa mumeo. Dada yako yule pale yule unamuona kaolewa, yuko kwa mume wake, na wewe mazali umevunja ungo hapa kuolewa tu. Huwezi kunitia aibu mimi. Umenisikia? Kama niliweka tumboni mwangu miezi 9, hakuna shule, shule kuolewa tu.
Baba, mimi nakwambia nisome, nisho kuolewa.
Tajua mwenyewe hapa msimamo tu. Hakuna kusoma, hakuna na.
Soma wanaume tu, sio wanawake.
Dada Maya,
Be mdogo wangu.
sina furaha kabisa katika hichi kijiji, maana wazazi wangu wanataka kunikatishia ndoto zangu.
Kwa nini mdogo wangu?
Mimi ndoto yangu ilikopo kusoma, ila wazazi wangu, mama yangu, ndugu zangu wamenitafutia mchumba, na hivi ninavyokwambia washaleta barua nyumbani.
Pole sana mdogo wangu.
Asante.
Unajua sheria zetu za hapa kijijini, mtoto wa kike akisha kuvunja ungo tu anatafutiwa mchumba na kuolewa. Kwa hiyo kama limetokea jambo hilo, we kubaliana nalo tu.
Hapana dada Maya, mimi ndoto zangu ilikopo kusoma na sio kuolewa.
Sawa mdogo wangu, hata ukikataa utaenda wapi? Maana wazazi washaamua. Utaenda wapi unavyofikiria?
Sawa dada Maya, nitazidi kuipambania ndoto yangu.
Sawa, nimekusikia mdogo wangu, usijali.
Karibuni sana baba. Tena karibu sana. Baba, nakuhusia binti yangu kamtunze na kukabidhi wewe leo. Sawa au sio mama?
Ni kweli kabisa. Baba, kama ulivyoambiwa na shangazi yake, mwanangu bado mdogo. Kwa hiyo mwanangu kama bado mdogo anahitaji matunzo, na wewe ndo wa kumtunza. Kakosea mwanangu, letee, nitakuja kusoma kesi. Lakini mambo ya kunipigia mwanangu baba, kiukweli hatutaenda sawa. Madogo mpelekee dada yako, atayamaliza. Makubwa niletee mwenyewe. Mambo kuvumiliana, yule mtoto kabisa hayajui. Kwa hiyo unatakiwa umvumilie baba. Hapa mimi nataka mazuri tu, mambo mabaya mimi baba siyataki.
Binti yetu bado mdogo yule, mtoto mbichi. So unaenda huko tena kula kuanzia leo mpaka mwakani ukamnyanyase kwa waja huu hapa. Umemshindwa, unamrudisha hapa, tunamsema au tunakusema tujue tatizo nini, mambo akawe sawa. We mkubwa, mtoto wetu bado mdogo yule, umtunze.
Basi mama, ondoa shaka kwa hilo. Madhali binti yako anakuja katika familia yetu, basi ataishi salama na amani kabisa na kakaangu. Kwa hiyo kilichobakia tu hapa, tupeni mke wetu tuondoke.
Kwa hilo ondoeni shaka. Hapa kilichobakia sasa ni kwenda kuwapa tu mke wenu muondoke naye ili mambo mengine yaende. Vipi Maya, ushamuandaa mwali wenyewe?
Ah, shamuandaa kila kitu. Sijui nyie tu.
Basi kilichobaki tuondoke ndani nikawakabidhi mke wenu ili mambo mengine yaende.
Alisema olewi.
Mbona kaolewa?
Alisema olewi.
Mbona kaolewa?
Alisema olewi.
Mbona kaolewa?
Alisema mpati.
Mbona kampata?
Alisema olewi.
Mbona kaolewa?
Alisema mpati.
Mbona kampata?
Alisema olewi.
Mbona kaolewa?
Alisema mpati.
Mbona kampata? Mbona kampata?
Alisema olewi.
Mbona kaolewa?
Alisema mpati.
Habari za saizi?
Salama.
Ehe. Ushapika?
Sijapika.
Yaani hadi saizi hujapika? Saa ngapi saizi?
Nani sasa ndani nipike nini wakati ndani chakula hakuna?
Yaani mimi nimetoka huko na njaa, najua saizi chakula tayari, unasema hujapika. Hivi hapa tunapoishi kuna majirani wangapi? Eh? Wewe unashindwa kwenda kuomba unga uje kupika humu ndani. Kuna mashamba mangapi? Unashindwa kwenda kuomba mboga uje kupika humu ndani? Eti hadi sasa unasema hujapika. Hivi kwani ndio ulivyofundishwa hivi? Unashindwa hata kujiongeza. Sasa sikia. Mimi naondoka. Nikirudi nataka nikute chakula kiko tayari hapa. Sawa? Umenielewa? Na naondoka.
Ndio, nimekuelewa.
Nikirudi nikute chakula hapa kishaiva.
Hivi hii ndo furaha niliyoambia nitaipata ndani ya ndoa? Mbona ni mateso matupu? Hata wiki sijaimaliza, leo hii naambulia mateso. Nimechoka maisha haya, bora ningebaki na elimu yangu. E Mungu, naomba niepushe na haya yalikuwepo mbele yangu. Hivi ni kweli nimeizika ndoto yangu? Hapana, hapana, hapana kabisa. Lazima nijue jinsi ya kujikomboa katika janga hili. Lakini ni ngumu. Tayari nimeshaolewa. Mimi ni mke wa mtu sasa. Wacha nikubali matokeo. Sasa hapa nitafute mboga gani? Wacha nichume kisamvu. Lakini nitapata wapi unga? Acha nirudi nyumbani, kila kitu kitakuwa sawa.
Raha leo, siku ya leo yani nimeenjoy na enjoy leo.
Au vipi? Sipindi nikupe tena.
Ah, bwana imetosha bwana. Ai.
Natosha wapi na wewe?
Jamani wewe umenipiga vingapi? Vitatu. He, unataka tunaongeze cha nne.
Cha mwisho basi.
Ah, nimechoka.
Cha mwisho baby.
Siku nyingine bwana eh.
Mpenzi wangu cha mwisho bana.
Ah, mna bwana, ni siku nyingine.
Ni kweli.
He.
Ni kweli.
Mume wangu. Huyu nani?
Wewe inakuwaje kwanza unaingia ndani bila taarifa? Yaani unakuja tu unaingia tu.
Kwa hiyo unaamua ulete mala zako mundani.
We, nani malaya?
Wewe.
Nani malaya? Una kuna malaya humu ndani?
Mfukuze mala yako atoke.
We, mimi sio malaya. Tengua kauli, umesikia? Mimi sio malaya. Labda malaya ni wewe.
Mpenzi wangu, achana naye. Na wewe kwa nini unaingia humu bila hodi?
Malaya? Mimi malaya toka lini? Mimi sio malaya. Na wewe Kipalala mwambie huyu kikaragosi wako. Umwambie vizuri tumeanza lini? Na yeye amekuja tu nyuma nyuma tu hapa, amekuja kujileta katika mapenzi ya watu kaingilia. Na mimi kuachana na Kipalala siwezi kuachana naye. Utatonga sana maji kwenye kibu.
Sasa mpenzi wangu, unaenda wapi sasa?
Siwezi mimi kuitwa malaya.
Mume wangu. Mume wangu.
Hebu achana na mimi. Mpenzi wangu, mpenzi wangu.
Mume wangu. Mume wangu.
Na wewe, nani mume wako? Mimi mume wako. Yaani wewe unaingia ndani bila kupiga hodi. Ni kwako hapa. Alafu wewe mume wangu. Jiangalie. Nitakuja kukuzabua.
Mume wangu.
Oyolo yolo oh ololo wena mfundo dada wezilonga gwena gio gio miyago na mfundo aino nangolelo kapata nkole nodira mulungu oyolo.
Yaani Mbolimboli, hapa ndo nimekuja kwako. Yaani na shida. Yaani mume wangu tokea alivyonioa, yeye kazi yake kunipiga, kuingiza mademu ndani na kulewa. Nikaona bora nikufuatie mshenga wangu, labda naweza kupata msaada.
Hivi hao unaongea ni ya kweli au yana ulaki ndani yake?
Haya Mbolimboli ni ya kweli, siwezi nikakuongopea.
Ah, pole sana shemeji yangu. Mimi haya niliyajua. Na ndo maana hata ushenga wake niliukataa. Kwa sababu mimi namjua Kipalala. Sikia nikwambie. Mimi nitakusaidia. Nitaongea na mume wako, yatakwisha tu haya. Maana hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Hivyo basi, we nenda nyumbani, mimi acha nikamtafute mumeo.
Sawa, ongea naye.
Basi we nenda nyumbani, mimi acha nikamtafute mumeo.
Sawa, nenda kamtafute.
Da! Yaani huyu ana nini hivyo huyu? Eh? Hivi Kipalala, hivi we utakuwa lini? Eh? Kila siku wewe tu. Eh? We ni binadamu gani usiokuwa na huruma? Na kila siku tunaongea jambo hili hili.
Mbolimboli. Kwani unavyoniona mimi bado ni mdogo? Ama unasema masuala ya kubadilika? Nibadilike kipi sasa?
Sina maana hiyo.
Maana yako kumbe unamaanisha nini?
Maana mkeo leo alikuja nyumbani, kaniambia kila kitu kwamba unampiga, unamnyanyasa, unamtesa. Eh? We nani? Eh? Kipala, usijikute mwamba. Hii dunia ni ndogo.
Na pia kila unayofanya yana mwisho wake.
Mbolimboli, wewe ushapewa kazi ya ushenga, ushaifanya kazi yako. Ama mambo mengine hayakuhusu. Na masuala ya mke wangu ya ndani kwangu mimi, wewe anakuhusu nini? Au kabla ya kupeleka ile barua ulikuwa unazunguka nini?
Kipalala, unanikosea sana. Tena unanikosea sana. Ila mimi nakwambia utakuja kunikumbuka. Usijikute mwamba. Narudia tena, usijikute mwamba. Hii dunia ni ndogo tu.
Mbolimboli, mimi nadhani bila shaka tushamalizana na wewe. Umefanya kazi yako, umechukua chako, haya mambo mengine achana nayo.
Sawa? Mimi acha niende.
Wasalimie. Yaani kazi yake ya ushenga kamaliza, anataka vingine kuvijua yeye ambavyo vitu hata vimuhusu. Mke wangu,
Abe. Karibu.
hivi wewe mwanamke una matatizo gani labda? Eh? Yaani hizo ngwala ngwala zako hizo zimetoka hapa na kwenda huko nje kunitangaza mimi. Lengo lako nini? Eh?
Sijatangaza mambo yoyote.
Unaifanya hujui. Yaani umetoa hizo ngwala zako, umetoka hapo umeenda kunitangazia mambo nje. Ya heshima nilokuwa nayo mimi katika hichi kijiji. Lengo lako nizalilike, si ndio lengo lako au ilikuwa ni nini?
Kwani mume wangu kuna nini?
Kuna nini? Unajua vizuri. Sio kama hujui, unajua unatoa mambo ya ndani unaenda kuweka nje ili mimi nizalilike. Si ndio lengo lako? Alafu unasema leo mume wangu una nini? Ina maana hujui ulichokifanya.
Sio hivyo mume wangu. Ila mimi nilifuata tu shemu nikamwambia mambo tu unaonifanyia humu ndani.
Yaani umeamua mimi kunivua nguo, si ndio? Sasa subiri nikuonyeshe, maana utazoea.
Samehe. Nisamehe. Nisamehe, nisamehe, makusudi tena. Nisamehe. Nisamehe, tena mie. Sirudi tena, nisamehe jamani.
Yaani umezoea.
Sirudi kumwambia tena.
Nakwambia ni tabia wewe utazoea.
Nisamehe.
Wewe kila siku wewe kumwambia tena, wewe kumwambia lengo lako si nizalilike, eh?
Siendi kumwambia tena, nisamehe mume wangu. Siendi. Hapana, nisamehe.
Kuna kitu unakosa humu ndani. Kuna kitu unakosa humu ndani.
Nisamehe.
Yaani wewe mpumbavu sana wewe.
Sikosi chochote, nisamehe. Nisamehe, sikosi chochote.
Yolo, yolo, oh, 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 wena mfundo dada. Wezilonga gwena gio gio miago na mfundo. Ai mwanangu lelo kapata nkolo neno dila mulungu.
Hivi mwanangu, unaniambia umerudi kwa mumeo, anakupiga, anakunyanyasa, anakufanyia matukio yote mabaya, lakini mimi ujio wako wala sijaona kama una kasoro. Lakini nikiangalia muonekano wako hakuna kinachonitia hamasa kwamba wewe kweli hivyo vitu unavipata. Umekuja hapa una kovu, una kidonda, hujakonda, umenenepa, umependeza. Leo mwanangu unakuja kuniambia mwanaume anakunyanyasa, anakufanyaje? Kwanza mwanamke aliotimia hawezi kuacha nyumba yake akarudi kwao. Kwani hata mimi mama yako na miaka zaidi ya 30 kwa baba yako, lakini sijawahi kuacha nyumba yangu nikarudi kwetu. Sasa nashangaa wewe leo kidogo tu huko ushafunga shandundu, umekuja hapa ananipiga, ananifanyaje? Kiukweli mwanangu, maisha kuvumiliana.
Ifi, mpe nafasi mtoto. Msikilize kwanza. Kama mbili unajua anakaa yeye, inawezekana ni kweli.
Nafasi gani unaizungumzia wewe? We toka uolewe hujawahi kukutana na changamoto kama hizo? Na mbona mpaka sasa uko mbilini? Au unataka kuniharibia huyu mtoto?
Sina maana hiyo.
Ila unamaanisha nini?
Lakini mama, mimi ndo nayejua maumivu ya kule. Shangazi, kama kuvumilia nimevumilia sana. Hadi leo anaendelea kunipiga. Siku ya kwanza nilivyoenda kanipiga. Kwanza mlevi anapiga, analeta wanawake ndani. Kama kumvumilia nimemvumilia sana, ila shangazi ushanitoka uvumilivu.
Hapana.
Mwanangu mimi kwa hilo hapana kabisa, na wala sikukaribishi hapa kwangu. Uondoke tu kwa mumeo, maisha kuvumiliana. Anaweza mbele huko hakaacha. Kama kweli anakupiga, anakufanya, lakini sina hakika na hilo. Umeenda juzi tu hapa, mara kanipiga, mara nini. Hivyo unamjua wewe mtu anayepata shida mbilini. Usingekuwa kama hivi. Umenenepa, umekuwa mzuri, utangaza anakuletea wanawake ndani, analewa, anafanyaje? Haya maneno mengine naona mimi ya kuzua. Kwa hiyo hapa mwanangu unaondoka.
Ila anti yangu, sikia nikwambie, vumilia. Kila kitu kina mwisho. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho anti. Sawa?
Shangazi, kama kuvumilia, nimevumilia hadi nimechoka. Mwanaume mlevi hatari.
Shangazi, mpe uvumilivu mumeo. Kila kitu kitakaa sawa. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Kila kitu kina mwisho wake shangazi. Ipo siku atakuja kubadilika, sawa?
Sawa, nimekuelewa shangazi.
Usimsikilize mamako. Mamako anatumia mambo ya hasira sana. Mimi nakuelewa kwa kila kitu shangazi yangu, sawa? Kavumilie shangazi.
Sawa.
Ukimwelimisha mtoto, usimwelimishe kwa hasira. Mwelimishe mtoto kwa ustaarabu kidogo kidogo. Huyu bado mdogo.
Naona nataka kunitia aibu. Kaolewa lini hapa? Mpaka leo arudi na mashtaka. Na ukimwangalia haonekani kama ananyanyasika kwenye ndoa.
Hivi ulichonifanyia nyumbani kwako kile uliona kizuri? Kitoto kidogo kama kile kinanidhalilisha mimi, kinanitolea maneno machafu. Na nini hasa kilichokushawishi kukioa kitoto kidogo kama kile? Kimekuridhisha nini? Au mimi sikuridhishi katika mapenzi yangu?
Ukisema hivyo utakuwa unakosea. Kwa sababu hata mimi nimeoa yule pale sio kama mimi nimempenda. Sema tu nimemridhisha tu dada yangu. Lakini wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda wewe. Sasa unakuja unalalamika kwa mambo madogo sana.
Kwa hiyo unampenda?
Simpendi, si nishakwambia simpendi, nampenda vipi? Unajua nini? Nilikuwa sijalizika wala nini siku ile. Si unajua ndo kwanza ninaanza alafu ndo anaingia. Kwa hiyo nilikuwa kama vipi? Unasemaje?
Mimi mwenyewe leo nataka hivi vitatu, ila ukimaliza baba, nataka changu mapema.
Kama vipi twenzetu basi.
Mwenyewe mna wadudu
Ah, wadudu wako wapi? Kila siku ninawafanya wadudu wanakuwa wako wapi? Twenzetu bwana.
wapi? Hamna watu.
Hamna watu.
Kasema sitaki we mboga maragere mama lo oh, mama wale oh, mama lole oh, mama lole oh, mama lole oh, mama lole oh.
Mume wangu, najihisi njaa, maana tokea jana uko sijisikii kula. Najihisi kabisa na mimba. Kama inawezekana, toka nenda katafute uje kupika.
Kwa hiyo hicho ndio chonikalishia mimi hapa. Kama wewe una njaa, si utoke ukatafuta hicho chakula.
Sasa mimi naenda kukitafutia wapi?
Kwa hiyo yani unataka mimi sasa nianze nikae nikupikie wewe, si ndio maana yake?
Hapana, sina maana hiyo, ila najihisi na njaa natokea jana nilivyokula jana usiku, asubuhi sijala, hadi sasa hivi nakwambia mume wangu nasikia njaa.
Yaani naona sasa unanipanda kichwani. Nimeacha mambo yangu mengi ya msingi, nimekaa hapa na kusikiliza, nijua unaongea kitu cha maana, kumbe unaongea upumbavu. Kwa hiyo nikae nianze kufikiria sasa nikupikie wewe, yani nikuandalie wewe chakula. Kati ya humu ndani mimi na wewe, nani mwanaume? Eh? Mimi si ndo nimekuoa wewe? Sasa sikia, mimi nina mambo mengi sana ya kufanya.
Na siku nyingine usidiriki kunipotezea muda wangu. Sawa? Acha nikafanya mambo yangu ya msingi kuliko naona unanipotezea tu muda tu hapa. Hamna cha maana chochote.
Sasa ndo unaondoka?
Kasema sitaki we. Mboga malagere. Mama lo oh. Mama wale oh. Mama lole oh. Mama lole oh.
Yaani dada, tokea siku ile nilivyotoka nyumbani nilitoka na furaha sana, ila nilivyofika huko sina furaha ya ndoa yangu.
Pole sana mdogo wangu. Hivyo vyote vitu vya kupita. Ni jambo la kuvumilia. Uvumilie mdogo wangu. Ukisikia maisha magumu kwenye ndoa ndo hayo. Hayo ndo maisha magumu kwenye ndoa. Hata mimi dada yako nilipitia hayo hayo unayopitia wewe mdogo wangu. Ila kinachotakiwa ni uvumilivu. Uvumilivu ndo unataka. Ukivumilia mdogo wangu itakuwa vizuri sana. Na kuomba uvumilie. Mimi mwenyewe nimepitia wakati mgumu kushinda hata huo wa kwako. Ila nimestahimili na nikapiga moyo konde, nikavumilia. Chochote kitachotokea mimi nitakabiliana nacho. Sio wewe mdogo wangu, umeolewa juzi tu hapa. Unataka eti unasema umechoka. Na kuomba mdogo wangu uvumilie. Vumilia. Ndoa uvumilivu unataka kwenye ndoa.
Dada, mimi naona yani hujajua mateso nayopitia mimi. Mimi naona hata wewe una afadhali. Yaani ingekolaiti ingekopo wewe usharudi nyumbani tokea muda. Kama kumvumilia, nilishamvumilia sana tokea mara kwanza anaponioa, ila uvumilivu umenishinda, na kama mkinizidi kunizalimisha nitajiua.
Usiseme hivyo mdogo wangu, utakuwa unakosea. Unakosea kabisa. Kama kujiua ningeanza kujiua mimi dada yako. Sasa mbona hadi leo nipo? Nimevumilia na ndio maana hadi leo unaniona nimestahimili kwenye ndoa yangu. Sasa wewe ukisema unajiua, mimi nitabaki na nani? Mimi nitabaki na nani? Kama kuzaliwa nimeanza mimi, unafuata wewe. Ndio mdogo wangu unaokutegemea. Sasa wewe ukisema unajiua, mimi nitabaki na nani? Eh? Acha kulia. Wewe vumilia tu mdogo wangu. Vumilia. Usilie. Nakwomba usilie. Nyamaza mdogo wangu. Usijali. Yote yataisha. Wewe vumilia.
Mwanangu unaondoka, nenda kaishi salama, umsikilize mume kwa kila anachosema. Mwanangu unaondoka, nenda kaishi salama, umsikilize mume kwa kila anachosema, usisikie watu mabaya wanayosema.
Kwa kipi hasa unachoumwa?
Si baridi.
Baridi? Kwa loni kuna kangua? Utapona, Mungu yupo.
Asante.
Kwa tulia, tulia kwanza, usikae sana utajiumiza.
Mke wangu.
Kwa basi mimi ngoja naenda kuita mbolimboli.
Sawa.
Madali wo, madali wo, madali wo, madali wo, madali wo, madali wo. Ah, madali wo, madali wo. Vipi?
Mbolimboli, mbolimboli, Mungu anaumwa.
Shem.
Mungu anaumwa. Kazini hawezi kufanya kitu chochote tena kazi mbolimboli.
Subiri kwanza, kaa chini kwanza.
Kaa chini kwanza. Taratibu taratibu. Ehe.
Shemu wangu Mbolimboli wangu anaumwa. Tatokana nini na amezidiwa?
Amefanya nini?
Shemu mimi sijui. Nashangaa tu mtu anakohoa, anatapika.
Hivi Shemu, kwani mumeo hajakwambia anasumbuliwa na nini?
Hajaniambia. Kwani anaumwa nini?
Sasa kwa nini amefanya hivi? Eh? Mumeo ameathirika. Ana upungufu wa kinga mwilini.
Ndugu yangu Mbolimboli, nimekuita hapa, nahitaji ushauri. Hali yangu kusema kweli kiafya sio mzuri.
Na kuona
Manake kuna muda mwingine nahisi kichwa kinauma sana, mwili nasikia baridi, mara joto, na muda mwingine huwa naharisha. Hata haja zangu pia zimebadilika, huwa naenda chooni mara kwa mara. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ushauri rafiki yangu.
Kwanza pole sana. Hivi hayo matatizo ulishawahi kwenda kwa mkunga?
Mkunga? Hapana, sijawahi kwenda kwa mkunga. Nilitumia tu miti shamba, nilitumia mpogopogo kunywa pamoja na kujifusha, lakini hali bado inaendelea.
Sasa ndugu yangu, hiyo hali sio ya kuifanyia mzaha, na hilo ndio kosa lako. Yaani hilo jambo wewe ulitakiwa ufanye juu chini, uende kwa mkunga, matatizo hayo ili yaweze kuisha. Umenisoma sijui?
Hapo kwa mkunga hapo sawa, mimi nahitaji kwenda, lakini mimi nimeshindwa kwenda kwa mkunga kutokana sina pesa.
Hilo swala la pesa ni jambo la kawaida tu. Mimi nitakupa dhamana ili wewe uweze kufanyiwa tiba upone. Ukishapona utarejesha tu.
Sawa, ili mradi mimi nahitaji nipone, nirudi kama zamani.
Hilo halina shida, na mimi wewe ndugu yangu, kwa sababu nisipokusaidia wewe nimsaidie nani? Eh? Ukija kuangalia mimi hapa kijijini sina ndugu, sina rafiki zaidi yako.
Basi sawa,
Basi tunaweza tukaenda.
Twende.
Ndugu yangu, wewe mwenyewe kule tulipotoka majibu umeona kwamba wewe ni mpungufu wa kinga mwilini. Hivyo basi upungufu wa kinga mwilini sio shida au kuathirika ndio kufa. Ndugu yangu, unaweza ukaishi hata zaidi ya miaka 10. Cha msingi wewe kufuata alivyokueleza tu mkunga, na pia vile vile usisahau kumshirikisha mkeo.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kitu chengine ambacho najiuliza, nimeupataje na kwa nini mimi?
Yaani huu sio muda wake. Siku zote mkono akiunyea mtoto huwezi kukata. Na maana kwamba jambo likitokea limeshatokea, haliwezi likarudi nyuma kamwe.
Sawa. Sawa, mimi nakuelewa. Lakini na hilo jambo la kumwambia mke wangu, unadhani atalipokea vipi? Na atalichukulia vipi? Sio rahisi kama unavyofikiria.
Kipalala, narudia tena maneno yangu. Mkono akiunyea mtoto hauwezi kuukata, ili limeshatokea. Na ni bora umwambie mapema kuliko kuchelewa kumwambia. Hivyo basi usije ukamficha. Jitahidi umwambie.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kuzungumza naye na kumwambia hili. Lakini yaniwia vigumu sana.
Ndio hivyo, hauna jinsi au haina jinsi, shatokea.
Sawa.
Ameathirika?
Ndio. Hivyo basi, imradi kazidiwa, twende kwanza tujue tunafanyaje. Na isitoshe mimi nikajua kila kitu kakwambia. Twende kwanza. Acha tujaribu.
Mama lo ya oh ye. Mama we. Mama lo la ye oh. Ukiniita mama na mimi naitika. Hey mwanangu, ukiniona nyani porini najiweka naficha mkia wangu. Mama lo ya oh ye. Oh mama lo ye.
Kipara.
Ndugu yangu.
Vipi tena? Unaendeleaje?
Hali mbaya. Najisikia baridi sana. Yaani hivi ninavyojiona siwezi kupona.
Kipala, usiseme hivyo ndugu yangu. Magonjwa huo ni ugonjwa kama magonjwa mengine ndugu yangu. Eh?
Hali mbaya sana. Yaani hapa nahisi baridi.
Pole. Sasa Shem, si ungeenda kumletea hata ni usime amesema nasikia baridi, ungeenda kumletea hata nguo basi kumhifadhi ili Kipala, pole ndugu yangu. Mungu atakusaidia utapona tu ndugu yangu. Umenisikia?
Hapana. Hii hali siwezi kupona.
Usiseme hivyo. Hapo vipi hapo kidogo afadhali?
Kwa hii hali siwezi kupona.
Usiseme hivyo Kipala. Kwani kuna wengi tu wameumwa na wakapona, na hata waliokufa wengi wao walikuwa wazima kabisa. Umenielewa Kipala? Kipala.
Mume wangu. Mume wangu.
Kipala. Kipala.
Mama lo ya oh ye. Mama we. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama we. Mama lo la ye oh.
Shem. Kipala. Shem. Kipala amefariki. Kipala hatupo naye tena Kipala. Shemeji.
Shemeji, nyamaza. Haiwezi kusaidia chochote. Hata ufanyaje. Huyu ameshakufa tayari. Nyamaza shemeji. Shemeji. Sasa tena naye anaenda wapi? Ndugu yangu. Mimi nilikwambia Kibala, tulia Kibala, lakini hakunisikia. Unaona sasa?
Mama lo ya oh ye. Mama gwe. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama gwe. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama gwe. Mama lo la ye oh.
Tumbo langu mama
Mama lo ya oh ye.
We mama.
Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye.
Langu.
Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye.
Mama.
Mama lo la ye oh.
Mama.
Mama lo ya oh ye.
Tumbo.
Mama lo la ye oh.
Tumbo.
Mama lo ya oh ye.
Mama tumbo.
Mama lo la ye oh.
Mama tumbo.
Mama lo ya oh ye. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye.
Shem. Shem. We Shem.
Mama lo la ye oh.
Shem. Shem.
Mama lo ya oh ye.
We Shem.
Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye.
Ah ah.
Mama lo la ye oh.
Aka.
Mama lo ya oh ye.
Sasa mbona mnakufa wote eh?
Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye.
Mbona mnakufa wote sisi?
Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama lo la ye oh. Mama lo ya oh ye. Mama lo la ye oh.
Ndugu zangu, ni wiki ya tatu sasa toka utokee msiba. Hivyo basi, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana kila jambo yeye ndo anayelipanga. Maana enzi zake mwenyewe Tausi alikuwa na ndoto, na sisi wazazi wapumbavu tumevunja ndoto zake Tausi. Alipenda kusoma, alihitaji afike mbali kielimu, lakini sisi wazazi wapumbavu tukakatisha ndoto zake Tausi. Hivyo basi mimi sina maneno mengi, yangu ni hayo tu, kwa sababu siwezi kupindua chochote, hata niongee nini.
Haya yote kasababisha Ifi. Ifi wewe ndo sababu, kwa sababu hukutaka kabisa kumsikiliza mtoto. Mtoto kama ungemsikiliza tusingefikia huku. Wewe ndo chanzo Ifi.
Aka, usiseme hivyo. Hili jambo lishatokea tu, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kubadilisha, maana mkono wa kiunyea mtoto hauwezi kukata. Hivyo basi hatuna budi kumwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa, hata mimi wamenifanyia hayo hayo, maana nilivyovunja ungo walilazimisha kuolewa mama pamoja na shangazi. Mlomfanyia ndugu yangu sijayapenda, maana mungemsikiliza hisia zake yasingetokea haya yote. Wameyasababisha wazazi, na lawaumu sana.
Aka, usiseme hivyo. Narudia tena, usiseme hivyo. Haya yameshapita, tugange yajayo. Hatuna budi kumwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Ni kweli haya yote yasingetokea kwa sababu ya kwangu mimi mwenyewe, na haya yote yametokea kwa ujinga wangu.
Maneno yangu ya mwisho, na washauri wazazi wenzangu, akina mama wenzangu, wasije kufanya jambo nililolifanya mimi. Nimefanya makosa makubwa sana, kwani sikumsikiliza mtoto, nimejisikiliza mwenyewe ninachokitaka.
Haswa.
Kwa hivyo leo najuta sana kumkosa mwanangu. Kwa hiyo wasije kurudia tena, wasije kufanya tena jambo nililolifanya mimi. Wamefanya jambo baya sana, nimefanya jambo baya sana. Kwa hiyo wazazi wenzangu, jitahidini kuwasikiliza wanenu, yasije kutokea kama yalonitokea mimi.
Haswa. Haya yameshapita, haina budi kumwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mama Maya, mimi sina maneno mengi, naweza nikaenda.
Haya, karibu baba, naona bado tuko pamoja.
Basi haina shida, tupo pamoja. Jamani, kwa elini eh?
Haya.
We mama umenizaje, bahati sina mama umenizaje, bahati sina mama umenizaje.